Hili ni moja ya shamba darasa dogo la kilimo cha viazi mviringo lililoandaliwa kwa kutumia teknolojia mbalimbali katika eneo la TARI Uyole ndani ya viunga vya John Mwakangale jijini Mbeya. Ustawi wa mimea unaashiria taswira halisi ya thamani ya kilichowekezwa.
Ukitunza sana unaweza ukapata magunia 120 kwa eka. Sasa kwa ukitumia sasa ukiuza tu kwa bei ile unayojua pale. Yani kwa muda ukilima kama eka zako 5 10 umeshakuwa milionea tayari.
Dr. Bucheyeki anasema kwa zao la mahindi lililotunzwa vizuri na kutumia mbegu bora, mkulima anaweza kuvuna zaidi ya tani 4 kwa ekari moja.
Tuna mbegu pale ambazo kwa eka moja tu anaweza akapata magunia 40. Sasa wewe fikiria sasa bei ya mwaka huu, kama mtu alikuwa amepata magunia yake 200 au 400, si tayari amenunua fuso. Tija itaongezeka na hakutakuwepo na malalamiko kwamba sijui ya njaa, na hakutakuwepo na malalamiko sijui kwamba watu hawana pesa. Pesa ziko kwenye kilimo, na kilimo kinaanzia kwenye vituo vya utafiti.
Salim Kondo ni kijana wa miaka 28, muhitimu wa elimu ya juu. Ingawa amesoma shahada ya ualimu, lakini anatarajia kujiajiri kupitia shughuli za kilimo. Kwa sasa amejumuika na wanufaika wengine kusaidia baadhi ya kazi ndogondogo katika kituo cha utafiti TARI Uyole kama sehemu ya yeye kujifunza mbinu bora za uzalishaji.
Tunafanya majaribio madogo madogo hapa katika chuo cha kilimo Uyole, pia tunawapeleka katika mashamba yetu na itatusaidia sana kupata mavuno makubwa sana. Malengo yangu baadaye ni kuwa mkulima bora sana, hasa katika ujuzi ambao naupata hapa, ili niweze kuapply sehemu nyingine tofauti, hata niajiri katika mashamba yangu pia.
Lakini nina ujuzi mzuri kuzalisha mbegu za miti na kuotesha na kupandikiza pia.
Sekta ya kilimo ni muhimili wa maendeleo ya uchumi, ni chanzo cha chakula pamoja na utoaji wa fursa za ajira kwa zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania. Festus Kagonamo, TBC, Mbeya.